Na mkiwa leo ni siku ya Ijumaa, Furahi Day, wanapenda kusema hivyo, ni tarehe 8, siku ambayo mashabiki wa Yanga walikuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli. Nini kitakwenda kutokea kule Kumasi Ghana? Ni Yanga dhidi ya Medeama. Yanga yuko ugenini, anakwenda kuzitafuta alama tatu muhimu kuja nazo hapa nchini Tanzania. Niko na rafiki zangu hapa, nakwenda kuzungumza nao michezo juu ya mechi ya leo. Mambo vipi?
Mambo poa dada.
Mzima?
Mimi mzima.
Eh bwana, inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Fresh?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Samir.
Samir. Samir, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yeah.
Lia lia kindakindaki.
Gala gala.
Gala gala. Yaani yule shabiki wa kugaragazwa yani.
Yeah, ndo mimi hapa.
Umwambie chochote kuhusu Yanga.
Niambi chochote.
Bwana wewe.
Yaani ni nauli tu ningeenda huko huko.
Ungeenda Ghana.
Huko huko.
Kama hujasema mapema.
Chai nauli. Sasa nitamwambia nani?
Yanga wangekusikia ujue.
Hamna, Yanga ameenda na Yanga ameenda na watu wengi.
Yanga hawana baya, wangekusikia. Na watu wengi. Wewe umewaona?
Hey, ile si chama kubwa.
Bwana wewe. Sawa, chama lako leo linacheza pale nchini Ghana. Kitu gani ambacho unakiona katika mchezo huo?
Mimi kikubwa ninachokiona pale, sisi tunaenda kuchukua pointi zetu tatu, tunarudi nazo nyumbani.
Una rahisi.
Tunakuwa na 4, tunapiga tena mwingine anayekuja nyumbani, tumeshaenda.
Yaani mnaenda mko ugenini, mnakwenda kuvaa na Medeama.
Ndio.
Umeniambia unataka kuchukua alama tatu.
Muhimu.
Awali mlisema hivyo hivyo kwa Belouizdad mnakwenda kuwapa hamsa, yani kwa maana ya goli 5. Baada ya hapo mkakawa na goli 3. Mpaka sasa mnaburuza mkia kwenye kundi. Inakuwa na urahisi wa namna gani kusema kwamba Medeama mnaenda kuwanyang'anya alama tatu?
Ile mwanzo ilitokea ni mistake tu ya mchezo, ila na imani haitojirudia. Sasa hivi tumejipanga, tumejua wapi tumekosea, tunaenda kusawazisha makosa yetu, tunachukua pointi tatu na kurudi nazo hapa.
Awali makosa yalikuwa maeneo gani?
Awali makosa yalikuwa kwenye safu ya ulinzi.
Safu ya ulinzi.
Yeah.
Safu ya ulinzi ilifanyaje tena? Ukuta uliingia maji?
Hamna, kila mtu aliona kilichotokea. Ila na imani haitojirudia.
Haitojirudia.
Haitojirudia. Tunaenda kumpiga mtu chuma zetu 2, pointi 3, tunarudi nazo nyumbani hapa.
Tukirejea kwenye mchezo uliopita ni Ahly dhidi ya Yanga, namna ambavyo wachezaji walikuwa wanaonyesha viwango vyao, kuna baadhi ambao wanasema Maxi hakuonyesha kile kiwango ambacho pengine wana Yanga mlikuwa mnakitegemea. Hali kadhalika na kwa Aziz Ki pia mlikuwa mnasema angetolewa dakika 25 tu. Mnakwenda kukutana na timu ambayo ni imara, mnakwenda kukutana na timu ambayo iko kwao. Mwalimu anatakiwa kuwa na tahadhari gani katika mchezo huu?
Kwa upande tahadhari kwa mwalimu mimi sina mashaka naye. Kwa sababu makosa ya mwanzo aliyaona kama ulivyosema, ulivyotangulia kusema, Aziz Ki itakiwa atoe dakika 25 za mwanzo na imani atakuwa amelifanyia kazi hilo.
Amelifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo uhakika tunawapokea airport mkiwa mna pointi 3.
Uhakika. Pointi 3 muhimu tutakuwa tumerudi nazo, magoli yetu mawili. Yaani hiyo dada isave hiyo, tunapiga 2.
Ni save bwana we.
Goli 2 pointi 3, hiyo isave dada.
Ikatokea vinginevyo.
Haiwezi tokea hivyo hapo utakayo.
Maana unajua wanayanga mmeingiwa na hofu kidogo eh? Naona watu mnaandika dua nyingi sana mitandaoni.
Hamna dadangu. Mimi si siku nishakwambia, sijuzi nimekwambia.
Kama mmepoa hivi, kama mna mashaka hivi.
Tujapoa. Siku ile mimi nimekwambia juzi kati hapa nimekwambia. Mimi naenda kushinda. Wewe subiri kesho ndio uje uniulize vipi kevi mbona hawajashinda, lakini naenda kushinda.
Kushinda. Lakini mko ugenini kule, wanasema mtu kwao.
Mimi mechi nyingi nimeshinda ugenini dadangu.
Nyingi ugenini?
Nyingi ugenini.
Mbona juzi ukushinda bwana?
Sasa moja tu hiyo dada, waliobaki hayo.
Au hofu ya kuingia katika michuano ya klabu bingwa, pengine kwa muda mrefu hamjaingia katika michuano hiyo, ile hofu bado ipo?
Hamna, lakini mechi moja tu ndo nimetoka nyumbani ndo nimefungwa.
Eti au hofu bado ipo katika mioyo ya wanayanga?
Hapana, hapana. Uzoefu nao unachangia, ila kwamba mimi kwa imani yangu wale ni wepesi weupe tu.
Wa?
Wepesi weupe tu, weupe pe wale.
Weupe. Bwana we.
Wale sisi tunaenda kuwapiga chuma zetu 2.
Mtani wenu sijamsikia akizungumza hivi karibuni, ni kama amekaa kimya kidogo, au ndo wanasema ukiona kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Iko hivyo, lakini kwamba yeye mwenyewe hawezi kuongea kitu kwa sababu yeye mwenyewe hata kundi ambayo yuko nayo na matokeo yake ambayo ameyapata kila mtu anayajua. Mimi na yeye hatuchekani. Mimi nina moja, yeye ana 2. Mimi leo naenda kupata 3 na kwa
Tuambie, ni watu walikuwa na mashabiki wa Simba walikuwa wanaihofia timu ya Wydad Casablanca, lakini timu ambayo wanaihofia ndio timu ambayo inaburuza mkia kwenye kundi lao. Pengine kwa unavyomtazama mtani, quality ya wachezaji waliokuwa nao, benchi lao la ufundi, kitu gani anakwenda kubadilisha katika mchezo wa kesho?
Wydad ni mkongwe kwenye yale mashindano.
Lakini hata Simba pia ni mkongwe kwenye mashindano haya.
Simba hawezi kufikia ukongwe wa Wydad. Alafu sasa Wydad ikafungwa mechi moja, si ndio? Ina maana mechi moja kufungwa ni bahati mbaya, ila mtani wetu ajipange. Ajipange, hasira, yani hasira anakuja kuzimalizia kwake.
Ajipange kucheza na Wydad. Kisasi ni haki.
Anakuja Wydad anakuja kuchukua pointi 6 kwa Simba, zote 6 anachukua 6.
Simba na kisasi naye yule. Sita. Na wao wanasema wanachukua kwa Wydad.
6. Eh?
Na wao wanasema wanachukua kwa Wydad.
Hilo swala haliwezi kutokea abadani.
Bwana we.
Hawezi kuchukua pointi 6 kwa hawezi.
Mbele ya Benchika. Acha we.
Hawezi hata moja apate pale. Pale watu wanachukua pointi 6 wanaondoka zao.
Tutegemee kumuona nani akienda kuzitikisa nyavu za Medeama siku ya leo?
Mfungaji wetu anajulikana.
Nani huyo?
Pacome anaingia kambani mara mbili.
Pacome.
Anaingia kambani mara mbili, anamaliza shughuli. Yaani goli mbili zote zinatoka mguuni kwake.
We.
Mechi imeisha 2-0.
Hivi mimi nikiwauliza hapa wanayanga. Tumeona ilikuja na Max Day, ikaja Aziz Ki Day, ikaja Baka Day. Mimi nikawatokea nikawauliza, jamani, pindi ambapo mtakuwa nyumbani kwenu mnataka iwe siku ya nani, ya mchezaji gani? Wewe ungependa iwe siku gani?
Si kwetu yoyote. Yoyote siku itakuwa siku yake, sisi tutampokea kwa furaha.
Labda wewe mchezaji ambaye unatamani, bwana mimi natamani yani pale kama wewe Bakari Nondo Mwamnyeto pale. Yani kama wananchi tuje na nondo uwanjani.
Mimi ningeomba awe Pacome.
Pacome.
Ndio.
Eh?
Maana kitu alichofanya juzi sio mchezo dada.
Bwana wewe.
Ah, si mchezo.
Iangalie mic, kamera Manara TV. Mwambie afisa habari pamoja na uongozi wa Yanga, sisi wananchi tunataka siku ya Pacome Day kwa sababu gani?
Yaani sisi tunachokitaka kwa kitu alichokifanya juzi kati hapa ni kitu kizuri sana. Lazima tumpe shukrani yani. Na hata leo najua kuna kitu anaweza kafanya leo pia.
Pacome huyo.
Ndio.
Kwa mnataka Pacome Day.
Ndio.
Waambie sasa. Mwambie engineer anakusikiliza.
Injinia, mimi nilikuwa naomba mechi marudiano inayokuja, nilikuwa naomba Pacome awe hata tumpe hata Pacome Day. Ndio.
Kwa sababu ya shughuli aliyoifanya.
Anajua.
Anajua.
Anajua dada.
Tuambie kwa upande wako wewe, huyo ameniambia nataka iwe Pacome Day. Wewe ungetaka iwe siku ya mchezaji gani kulingana na viwango vya wachezaji ambavyo wamekuwa wakivionyesha, wamejituma kwenye pitch?
Ndio. Mimi kwa upande wangu mimi ndio kusema vile vile. Yoyote atakayekuwa sisi kwetu ni shangwe.
Ikatokea siku ya Bakari Nondo,
Bado safi na poa tu.
wananchi mtabeba nondo? Eh? Nondo mtabeba?
Kumbe maana yako ndio ilikuwa ndio hiyo. Tutabeba kama tulivaa misuli, kwani tusibebe nondo?
Mtabeba. Pacome Day.
Tuliweka bleach.
Bwana we, wanani na bridge. Mmoja wa watu ambao niliwahi kuzungumza nao ananiambia ukipaka bridge unajua mpira. Ni kweli?
Kweli hilo ni swali la kweli. Ukipaka bleach.
Lakini Fabrice Ngoma unamuonaje? Amepaka bridge na yeye.
Wa kawaida.
Hebu njoo tuzungumze hapa. Njoo tuzungumze.
Njoo, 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 njoo sogea hapa.
Njoo kae.
Yeye alijua akipaka bleach ndo atakuwa kama Pacome, hakuna viwango tofauti.
Kama Pacome. Lakini wanasema fundi yule.
Yeye ni fundi wa zamani, sasa hivi kashaisha. Pancha kibao, kwa hiyo sasa hivi hana kiwango chochote. Na maana kupaka bleach kama ukumbusho tu, enzi zake ndo alikopongoma kweli. Sasa hivi kiukweli kaisha.
Kwa
Pacome utawala wake sasa hivi, yani sasa hivi ndo mji kauteka yeye, mwamba, profesa, mtu wa boli, yani anatisha. Goli bora la wiki, kikosi bora cha wiki, timu bora ya wiki.
bwana wewe. Acha wewe.
So poa Yanga Afrika.
Na mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti anatoka.
Wa vilabu Afrika. Esi Saidi, mwenyekiti wa vilabu Afrika, Esi Saidi, mwamba kabisa huyo, anatisha kama njaa.
Bwana wewe. Kuna moja shabiki mmoja alining'ataga sikio pale Jangwani akaniambia kama Engineer Hersi amekuwa ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, basi hata mashabiki nyinyi ni mashabiki wa vilabu Afrika. Ni kweli?
Kweli kabisa.
Kweli?
Sisi ni mashabiki namba 1 wa vilabu Afrika. Sisi ni mashabiki wa fia timu. Sio kama wenzetu upande wa pili makolo. Kidogo tu mara si nani, mara si hatumtaki kiongozi fulani, hatutaki nini. Hayo huo sio mpira. Tupende mpira kwanza kabla ya kupenda timu. Penda mpira kabla ya kupenda timu. Kuna wengine wa mashabiki wanapenda timu, hawapendi mpira.
Wenye roho ndogo hao.
Ukipenda mpira huwezi kudauti viongozi. Viongozi wanataka mashabiki wanachokitaka. Wanafanya, bwana mchezaji fulani analetewa, anafanya hivi, kinafanyika hivi. Kwa hiyo timu ikiwa vibaya, sio kuwadauti viongozi. Viongozi hawana kosa lolote kwa sababu viongozi hachezi namba yoyote uwanjani.
Ndio.
Yeye kazi yake ni kutoa hela, kuwaongezea wachezaji, kocha kitu alichopungukiwa anaongezewa, viongozi ndo kazi yao, management, mishahara, kila kitu. Kwa hiyo kwenye pichi ni kazi ya mwalimu na wachezaji. Wakifeli pale sio kulaumiwa viongozi.
Nabii tukubali hilo kwanza, mashabiki tupende mpira kabla ya kupenda timu.
Ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, pengine kama shabiki wa Yanga na umeniambia unaipenda timu yako, kitu gani hasa unatamani kukiona katika mchezo wa leo na burudani ya namna gani unataka kuiona?
Yaani leo sisi tutoe burudani, tusitoe burudani, sisi tunachotaka pointi 3.
Pointi 3.
Wachezaji watambue hilo, rais atambue hilo, benchi la ufundi watambue hilo. Wacheze mpira mzuri, wacheze mpira mbaya. Sisi tunachotaka, tushazoea kucheza mpira mzuri, lakini leo tunataka vyovyote vile ili pointi 3 tuzipate. Muhimu. Mechi zote mbili tukipiga kule pointi 3 na huku wakija tupige pointi 3, tunakuwa na nani? Tunakuwa na 7. Tukishakuwa na 7 tunamalizana na Belouizdad hapa hapa Taifa. Tukishamaliza hapo tu tunaondoka robo finali. Hilo halipingwi.
Siku ambayo mtakuwa mnacheza mechi ya marudiano, pengine wewe binafsi yako, nimezungumza na kaka hapa ameniambia anataka iwe Pacome Day. Wewe ungetamani kuona inakuwa ni siku ya mchezaji gani?
Max Nzengeli kashapita, Azizi kashapita, Baka kashapita.
Tayari, Baka tayari,
Kweli hata mimi naomba hiyo ya Pacome Day.
Pacome Day.
Pacome
Nakwambia
tupake bleach.
Bichi mtapaka wananchi kweli, hata kwenye ndevu.
Kama kawaida. Hata kwenye ndevu. Unamaliza, sio mpaka uwe kichwani sijui wapi, hata kwenye ndevu tu hizi unamaliza.
Kumbe kuna staili ya kupaka kichwani na kwenye ndevu bwana.
Ndevu kokote kule.
Sasa huoni zitakuwa zinaingiliana hapo?
Ndo fresh, si bleach tu, mradi una bleach.
Maana mtani wenu pia na mtu amepaka bleach pale
Yule kama yule hana lolote, yule kapaka bleach kaiga.
bwana. Mashabiki wa Simba, kuna baadhi ya shabiki wa Simba utakuwa unamjua, anaitwa Kisugu, unamjua
Yule anaongea sana yule mboi wa Tanga.
bwana? Yule anasema hataki kuizungumzia Yanga hata kidogo, lolote liwakute.
Yule anatuombea mabaya.
Nyinyi mnamuona wapi mtani wenu katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na anakwenda kukutana kesho na Wydad Casablanca?
Mtani simpingi. Kwa kuchanga karata anajua. Kwa hiyo anachotakiwa yeye amalizane na Wydad kwanza. Kila mtu na kibarua chake.
Mechi ya kisasi ile nasema.
Yeye ana Wydad, mechi na Wydad amalizane nao. Na sisi tunamalizana na Medeama. Sisi tulicheza mechi ngumu za kwanza zile. Za Waarabu zilikuwa mechi ngumu. Wao walicheza mechi rahisi wakashindwa kudominate. Sisi tumecheza mechi ngumu. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kupata mwenzetu, Ofiliali mwenzetu, tunamalizana naye.
Bwana
Yeye sasa anajifanya giant, ndio anaenda kukutana na giant mwenzake.
viatu mwenzake.
Sasa yeye anajifanya giant jeuri. Maana dawa jeuri atakula jeuri yake.
Jeuri yake.
Kwa hiyo yeye mwache.
Kwani Medeama sio giant?
Ana giant wote, underdog tu.
Unajua wanasema mpaka timu imeingia kwenye ligi ya mabingwa basi hiyo timu ni giant.
Kwa Medeama ana giant, afu tuna kisasi nao.
Mna kisasi nao.
Washatufunga wao kule hapa kutoka sare.
Kwa hiyo leo pointi 3 uhakika.
Yaani sisi tuna kisasi nao, tunataka tupige nje ndani. Hiko ni kisasi na alikisasi haku, kila kisasi kitalipwa.
Ni haki.
Yaani kila kisasi Yanga Afrika na bidi tulipe.
Labda
Kwa hiyo hawa nao wamejipendekeza, tuna kisasi nao.
ni kisasi nao. Pengine ikatokea sasa kisasi kimetimia. Kitu gani ambacho ungeomba kwa uongozi wa Yanga?
Sisi hatunaga dogo. Sisi kisasi kikitimia hatunaga dogo, sisi tunasherehekea kisasi.
Kwa nani kwenye sherehe ipi sasa?
Tukipiga tu huyu nani, tukimpiga tu Medeama hapo hapo uwanja ndege wanapotua hapo, labda tukataze.
Ya paredi itafanywaje?
Akifa tu tunaenda uwanja ndege pale. Hatunaga dogo sisi.
Mnaenda kuwafanyaje sasa wachezaji?
Tunaenda kuwapokea wachezaji wetu. Kazi nzuri wakiifanya leo, lazima tukawapokea wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri. Hatuwezi kuzomea wachezaji wetu.
Bwana.
Hatuwezi kumkosoa mchezaji wote, wanacheza mpira wote wanapambana na wao ndo kazi yao. Sijui umenielewa?
Matumaini yenu yote yapo kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Na benchi la ufundi, hiyo ndo matumaini yetu yote, tumewakabidhi mamlaka wafanye wanavyotaka wao. Sisi tunachotaka sisi tuende robo finali, tushinde mechi zetu, tuende robo finali. Tushapoteza, hatuangalii nyuma tena, tunaangalia mbele, tunarudi tukiwa imara, tunapambana ili kupata pointi muhimu ambazo zitatuvusha kwenda robo finali.
Umeniambia unaitwa nani?
Ruge Tony.
Nani?
Ruge Tony.
Lugetoni. Mchezaji gani anavaa jezi nambari 5?
Dickson Job.
Shabiki wa Yanga huyo. Sawa basi, mimi nilikuwa nazungumza na rafiki zangu hawa kutokea hapa Karume. Wamezungumza mengi kuelekea katika mchezo wa leo, ni Yanga dhidi ya Medeama, lakini hapo kesho pia wamemwombea dua jema mtani wao ambaye ni Simba, anakwenda kuvaana na Wydad Casablanca pale Morocco. Nini kitakwenda kutokea? Kumbuka timu zote hizi zipo ugenini na timu zote hizi zina kisasi huko ugenini. Mimi naitwa Betha Mswaga na hii ni Manara TV, nyuma kamera ni Note 7. Mpaka wakati mwingine.